Diamond Platnumz akiwa barani Ulaya amebahatika pia kufanya interview na mtangazaji kutoka katika kituo cha DW, Deutsche Welle kutoka huko nchini Ujerumani katika show ile ambayo ameifanya jioni ya jana tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, The Afro Nation, huko Portugal, Ureno, nchi ambayo pia Cristiano Ronaldo ana represent. Sasa Diamond Platnumz baada ya kufanya ile pale show back the stage, alibahatika pia kuitwa na kufanya show na watu kutoka DW, na moja kati ya swali ambalo ameulizwa Diamond ni kufuatia record ambayo inafanywa na wimbo wake mpya ambao unaitwa Komasava. Wimbo huu unaonekana kupendwa duniani kote. Pengine ni kutokana na ubunifu ambao ameufanya, lakini pia vibe ambalo liko mle ndani. Lakini kwa kina zaidi pia Diamond Platnumz ameelezea historia ya wimbo huu the way ambavyo ulipatikana, na ni swali ambalo ameulizwa pia na mwanadada huyu ambaye ni mtangazaji wa DW. By the way, ambacho anakizungumza hapa Diamond japokuwa ni Kiingereza, lakini kwa haraka haraka ameelezea namna ambavyo siku hiyo alivyopata idea ya Komasava. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa na yeye ni mtoto wa Kiislamu by the way, na S2kizzy Zombie pia wote ni Waislamu. Kabla ya kwenda masjid kwa ajili ya Tahajjud, walikuwa studio katika moja na mbili wanajiandaa kwenda masjid, ndo wakakuta tu S2kizzy amegonga biti la wimbo huo, biti hilo la Komasava, na hapo hapo Diamond Platnumz akaanza ku freestyle, na ndipo Komasava ilipozaliwa, na ndo pamoja na yote ambayo tunashuhudia kutoka katika kibao hichi cha Komasava, kifupi historia yake ilikuwa hivyo. Umejifunza nini kutokana na simulizi hii ya Diamond Platnumz? Anaongea Kiingereza mwanetu, yupo huko Ulaya katika moja na mbili za kazi zake za muziki ambazo anaendelea kuzifanya pia. Komasava World Tour pamoja na Komasava World Challenge ndio kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, na Diamond amewakilisha vyema katika show ile ambayo inaitwa Afro Nation huko Portugal, katika sehemu ambayo inaitwa Portimao, the Algarve Portimao, beach moja hivi huko nchini Ureno. Na kimsingi katika show hii ya Afro Nation Nicki Minaj ni miongoni mwa wale A-list wa duniani ambao pia wamehusika katika jukwaa hilo kutoa burudani kwa Wareno pamoja na watu wote ambao wamebahatika kwenda katika show hiyo ambayo imefanyika na kutamatika hapo jana tarehe 28 ya mwezi Juni mwaka 2028. Maoni yako ni yapi? Niandikie maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasta, hii ni VOTENT kutoka hapa VOT Media. Asante nyingi ziende kwa Happy Madini ambao wanapatikana Mwanza mjini. Hapa wamebobea zaidi katika kuuza bidhaa mbalimbali kama vile saa za kiume, saa za kike, cheni pia zinapatikana, cheni za kiume na cheni za kike, bracelet, mawigi ya kisasa, smartwatch kali kabisa, pasipo kusahau pia pete za kike na pete za kiume zinapatikana pia kwa Happy Madini. Wapo New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi. Ukifika pale unapata huduma kama hizo na nyingine nyingi tu. Lakini pia Instagram wanatumia jina la happy_madini_Mwanza. Wafollow pale ili uweze kujua zaidi namna ya kuwafikia, lakini pia pale utaona bidhaa mbalimbali pia ambazo zinapatikana dukani kwao. Kwa heri.
Hello, Diamond. I'm just going to ask you first the story behind your new song, Komasava.
All right, I can say Komasava song, it came, I think I always say it came straight from God, because I remember that day. First of all, I'm a Muslim, and I remember it was during the holy month of Ramadan. So on the day of 27, we call, as a Muslim will understand this one, it was a Tahajjud day. So I was just there with my producer and we were recording, and we said, you know what, it's time now to go to pray for the Tahajjud, because the atmosphere was looking that way. If you look over the Muslims, it was like that day, if you pray, God gives you whatever you ask for. So then we went to pray. After praying, we came back to the studio, and we got that song. It was just a freestyle, that's where it came. So when we started having that concept of the song, we're thinking of as the word, it does not matter where you come from, who you are, but It can be a song that unites everybody together. That's why I put different languages there. There's French, there's Latin, there's Swahili, there's Zulu, there's like everybody. We wanted to have a song that can bring everybody together. That's why even when the challenge is about you greeting someone, and as you know, it's been a while, we came from COVID back in the day, so at least it can be something that can make us more comfortable to with each other. So it was that way. So after I got that song, we were like, I think this song is very big. So, but I sent to everybody. I sent it to my manager. I sent it to everybody. People, everybody loved the song. I'm like, you know what? Let's drop it. It was that way. It wasn't. I took like, I don't know, 20 minutes or 15 minutes to do my verse and the chorus. It was just something very quick.
But why Comment ça va? Why this?
Oh, Comment ça va? Because it was going with the rhyme when it comes to the hook. And apart from that, I knew that French, Francophone is very big. So I knew, I know Francophone people love me so much. That's something you don't have to tell me. I know they supported me so much. Like, okay, if I'm going to do this one, it'll be more easy. And apart from just Africa, apart from here in Europe, even if you go to America, there's some part they speak French. So it's like this is the biggest language. And then I put English. How are you? Unjani? Umo bai? Habari gani? So like, I put different languages. So like, yeah, it was that way.
So, and how is your French actually? Can you speak a little French?
Honestly, I can't speak French, and a lot of people like think maybe I speak French, but I can't speak French. I would love to learn.
But can you say something like, apart from comment ça va?
everybody keeps Comment ça va? Ça va bien. Je m'appelle Blackman. Je t'aime. C'est bon? Oui.
Perfect. Okay, now we're going to do the game.
All right.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.